Kwa muda mrefu Mange Kimambi amekuwa akiongelea vyema zaidi na kuweza kuonekana yuko upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini kwa zile zilizoweza kujitokeza kabisa na ikiwemo pia baadhi ya taharuki ambazo zimeweza kujitokeza ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo baada ya kuonekana sasa, yani mambo hayaeleweki, huku watu wakiwa wanataka Freeman Aikael Mbowe aweze kuachia ngazi, lakini pia tena bado Freeman Aikael Mbowe yeye alikuwa anataka miaka 5 mingine, ishu nyingine na ajenda nyingine, yani Tundu Antipas Mughwai Lissu kiti na yeye anakitaka kuweza kuongoza kuwa kama mwenyekiti. Yani mambo yamekuwa ni tafrani sasa kwa kilichoweza kuonekana kama sehemu ya maoni kwa dada yetu Mange Kimambi, anaona kabisa kwamba bado Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakijawa na utayari wa kuweza kufanya maamuzi ya kuongoza taifa la Tanzania kama hawajakabidhiwa nchi na tayari wameshaanza kuonekana kabisa kwamba wapo kwenye migogoro ya namna hii. Maanake inatupa fundisho, inatupa wasiwasi kabisa kuweza kuona kabisa kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo hawapasi kupewa wala kukabidhiwa nchi na taifa la Tanzania. Tukubali tukatae, yani ni picha mbaya iliyoweza kujionyesha kwamba ni uchu wa kiasi gani wa madaraka ambao unaendelea kuwepo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Yani wao kwa wao wanakuwa na zile internal conflicts ambazo hazina msingi, hazina mjadala, bali zinaendelea kufanya na kuharibu image ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama ni kuharibu chama na kama ni kukifanya chama kiendelee kuwa weak kadiri ya siku zinavyoendelea kwenda, basi nafikiri kidudu ni wao wenyewe. Ndio maana pia hata kwa dada yetu Mange Kimambi always amekuwa yuko kwenye a good side kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini baada ya kuona haya ambayo yanayoendelea, basi mwisho wa siku ameweza kunyosha mikono na kuamini kabisa kwamba chama cha CCM yani ni heri kiongoze milele tu, kutokana kabisa kwamba kwa hizi changamoto, migogoro ya internal ambayo imeweza kuonekana kabisa kwamba kuna baadhi ya watu hawataki kuachia ngazi na kuna baadhi ya watu pia wanakitaka kiti kwa ulazima. Kwa hiyo Tundu Antipas Mughwai Lissu na Freeman Aikael Mbowe tayari pameshaonekana kabisa kwamba pana divided two peoples, ambapo tayari kila mmoja ana upande wake na kila mmoja ana watu wake. Manake tayari kuna watu ambao wana support kile ambacho anachokitaka Freeman Aikael Mbowe na pia kuna watu wana support pia kile anachokifanya Tundu Antipas Mughwai Lissu. So nafikiri the benefit is yours, ni kuangalia ni jinsi gani kwamba ni sahihi kwa kile kinachoendelea kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na je, mtu wako wewe ni yupi? Una support kile ambacho unaona kabisa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikael Mbowe kwamba akiweza kuomba na kuhitaji miaka 5 mingine ili mradi aweze kustaafu akiwa na miaka 68 ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ama pia una support ile good new generation kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kuweza kumkaribisha Tundu Antipas Mughwai Lissu. Kwa hiyo nafikiri nafasi pekee ya kuweza kukutana katika lengo moja, tukutane kwenye comment, lakini pia zungumza na tuangalie ni namna gani ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba haya yote ambayo yanazungumzwa kama sehemu ya ushauri na maoni yanawafikia walengwa. Hii ni Hatuboy Media, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.